Ya top down analysis. Top down analysis hii ni concept hii, sio strategy ya kusema kwamba strategy, lakini ni njia au ni utaratibu wa namna jinsi ya kufanya analysis, jinsi ya kufanya uchambuzi. Kwa mfano kama jana tu, juzi ile tulidiscuss kuhusiana na market structure, tukaziona zile trending uptrend, downtrend na ranging. Alafu tukaja tukaangalia priceaction, alafu tukaja tukaangalia, tuliangalia na vitu, tuliangalia na zile break of structure pamoja na change of character. Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyote unapokuwa unavifanya ndo tunasema analysis, ndo uchambuzi wenyewe, unakuwa unalichambua soko unapokuwa unafanya hivyo vitu. Sasa hivyo vitu vyote hivyo unapokuwa unaviangalia, kuna utaratibu au kuna njia ya namna jinsi ya kuviangalia hivyo vitu vyote, sio break of structure, change of character, kuna utaratibu wake wa namna jinsi ya kuangalia, na utaratibu wake ndio tunaofahamu kama top down analysis. Na top down analysis ni tunaweza tukasema kwamba ni uchambuzi ambao unaanza na tunadili na time frame. Unafanya uchambuzi kwa kuanza na time frame ya juu, alafu utarudi kuja hadi time frame ya chini. Maana yake ni kwamba tutafanya, let's say tunafanya analysis. Kwa hiyo tuna analysis moja, tuna analysis mbili, analysis tatu. Sasa maana yake ni kwamba top down analysis ni uchambuzi ambao tunaufanya kwa kuangalia time frame tatu tofauti, lakini hizo time frame tatu tofauti lazima tuanze na time frame ambayo ina favor style yetu ya kutrade. Kama sisi ni swing trader, tutaanza na time frame ya ambayo ni kubwa kwa swing trader ambayo ni ya one month, ya mwezi. Kama wewe ni day trader, una trade daily kwa siku, manake utaanza na time frame ambayo kubwa kwa trader ambaye ana trade daily, yani kwa day trader. Kwa maana kwamba day trader time frame yake ni daily time frame au 4 hour time frame. Either time frame ya siku moja au time frame ya masaa 4 ndo time frame anayoitumia huyu day trader. Kwa hiyo top down analysis unafanya uchambuzi kwa kuanza na unaanza na time frame kubwa. Kwa hiyo analysis ya tatu hii tunasema kwamba utaanza na time frame kubwa. Maana uchambuzi wako utauanza na analysis ya tatu. Kwa hapa tuchukulie utaanza na analysis tatu. Unaanza na ile time frame kubwa kabisa. Sasa hii time frame kubwa ni ipi? Time frame kubwa inatofautiana kulingana na trader na style yake ya kutrade. Kwa sababu ndio hivyo, kuna trader mwingine ni scalper, kuna mwingine day trader, kuna mwingine ni momentum trader, kuna mwingine ni swing trader. Kwa hiyo hawa wote kila mtu ana time frame yake ambayo anaitumia. Kwa hiyo ninavyosema hapa kwamba tunaanza na analysis na time frame kubwa, inategemea na style ya kutrade ambayo wewe una trade. Kinachofuata ukitoka hapo unakuja na time frame inayofuata kwenye analysis ya pili, unakuja kwenye time frame ambayo tunasema ni time frame ya kawaida au tuiite medium. Time frame ambayo ni medium. No. Hii time frame ambayo ni medium ndo time frame ambayo unakuja sasa kwenye time frame ya chini. Kama ulianza na time frame ya mwezi, utakuja kwenye time frame ya wiki. Kama ulianza na time frame ya wiki, utakuja kwenye time frame ya siku. Kama ulianza na time frame ya siku, utakuja kwenye time frame ya masaa 4. Ina maana itategemea wewe ulianza na time frame gani kulingana na style yako ya kutrade. Ehe, kwa hiyo utaanza unapokuwa unafanya analysis unaanza na time frame ambayo ni kubwa. Time frame kubwa. Kwa mimi hapa nitasema hii time frame kubwa kwa day trader, kwa mimi nikichukulia mazingira ya day trader nitasema labda ni 4 hour. 4 hour time frame. Haya, medium time frame manake ukitoka 4 hour inayofuata manake unaweza kuja kwenye 1 hour time frame au ukaja kwenye 45 minutes time frame, ili mradi iwe ni time frame ndogo, ukiacha hiyo ya kwanza ulioanza nayo. Alafu baada ya hapo unakuja kwenye time frame ya tatu ndogo, ambayo hii ndo time frame ya entry. Time frame ndogo tuweke hapo, hii hapa ndo utaweka una entry yenyewe yeah. Kwa hiyo tunavyozungumzia top down analysis, moja kwa moja tu nikisema tu bwana top down analysis, maana yake kwenye kichwa chako unatakiwa utengeneze picha kwamba ni kufanya uchambuzi kwenye time frame za aina tatu tofauti. Kwa sababu mara nyingi watu tunafanya time frame za aina tatu ili kupata uthibitisho. Yaani yote hii ni kutafuta tu uthibitisho, kwa sababu hatuna uhakika, kwa sababu soko yani ya kipekee sana halitabiriki. Kwa hiyo ili tuingie kwenye trading lazima tuwe tumepata uhakika fulani. Kwa hiyo ili tupate uhakika ndo kuna mbinu mbalimbali ambazo huwa zinatumika. Sasa hii top down analysis kama nilivyokuambia kwamba sio mbinu, lakini ni njia ya kuishi kwenye zile priceaction. Ni njia ambayo unaitumia ku trade au kuingia kwenye trade zako. Unaona? Na njia yenyewe ndo kama hivyo kwamba unaanzia kwenye time frame kubwa unakuja kwenye time frame ndogo. Maana yake ni hivi, ni kwamba kwa mfano sasa tuje kwenye soko halisi. Kama hapa mimi ndo nimekuja nakuja kutrade hapa, si ndio? Let's say nianze na time frame hapa hapa kwanza, nimekuja ndo nimeamka, yani nimekuja kwenye hili soko nimeliona, nimekuja nimeliona limekaa hivi, nataka nilifanyia analysis ili nijue kwamba nitabuy au nitasell. Kwanza kabisa nikiliangalia nitaangalia time frame, nitaona 5 minutes. 5 minutes haiwezi kunipa matokeo ya kujua kwamba bei itapanda au itashuka. Hii ni time frame ya kuja kufanya execution. Kwa hiyo nitarudi kwenye time frame kubwa ambayo itanipa direction, itanipa uelekeo. Na time frame kubwa kwangu mimi day trader ni one day. Unaona, one day au 4 hour time frame. Kwa hiyo nitakuja kwenye one day hii hapa ndo itanipa uelekeo. Okay. Nitaangalia price the way jinsi iliyokaa, nitaangalia labda bei ya juu ni huku na bei ya chini ni huku chini. Then nitaangalia before huku bei imetoka wapi, imetoka chini au ilikuwa juu. Okay, itaonekana imerange kwa muda mrefu. Haya, maana yake ni kwamba hapo nipo kwenye one day, si ndio? Hapa si naweza nikapata jibu nikaona kwamba sasa hivi inaonekana ina drop, lakini kuna buyer wapo sasa hivi ndo wapo kwenye momentum sasa hivi muda huu. Unaona? Sasa hii ni time frame ya daily time frame. Maana yake sasa natakiwa nichanganye na time frame, nije kwenye time frame ndogo zaidi hapa, kwa sababu huwezi tu ukaja eti kwenye time frame ya daily ukaja ukaangalia hapa ukaona da, hii bei inashuka hii, ukaenda ukasell, utakuwa huwezi ukafanya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba okay, nimeshaangalia hii, nimeona imenipa direction ya kushuka. Unaona, hata kama umepata uelekeo, umeona hapa umekuta labda zile bearish candles zimekaa katika mfumo wa kushuka, bado hautakiwi uingie kwenye trade kwa kigezo hicho kimoja kimoja tu. Lazima ujithibitishie ama ujilizishe wewe mwenyewe kwa kwenda kwenye time frame za chini yake. Kwa hiyo mimi nitatoka hapa kwenye daily time frame, nitakuja kwenye 4 hour time frame. Unaona, nitakuja kuangalia na kwenye bei inasemaje. Na kumbuka kwamba kwenye tunavyo trade sasa kwenye top down analysis, jukumu letu la kuligundua kwenye top down analysis, tunataka tuone nini? Tunataka tuone kwamba time frame zote tatu ambazo tutazitumia zote zitupe direction moja. Yaani kama time frame ya kwanza ile imetuambia bei na sell, basi lazima na time frame ya pili ituambie bei na sell, na time frame ya tatu ituambie bei na sell. Lakini ikitokea time frame ya kwanza na ya pili imetuambia bei na sell, alafu time frame ya tatu ikatuambia bei na buy, hapo kuna contradiction. Itabidi lazima tumsubiri yule time frame wa tatu mpaka na yeye aanze kuonyesha sign za kusell, hapo ndo tunaingia kwenye trade. Kwa maana kwamba lazima wote watuambie direction moja. Kwa hiyo ukija kwenye time frame kama hii hapa ya 4 hour time frame, unaanza kufanya sasa uchambuzi, unaangalia soko kwamba litaenda wapi, limekaa katika namna ambayo linaonekana linaelekea wapi. Unaona, unalichambua, unaona okay, kama hapo kuna hizi head and shoulder tunaziita hizi, yeah. Hizi hapa hiyo, hizi shoulder, shoulder, Alafu head huko ni ishara ya kushuka kwa bei ikitokea hii. Head and shoulder inaitwa. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa unakuja kwenye hii time frame ya katikati ambayo ni ya 4 hour time frame. Unaangalia unaona okay, bei imeniambia nini, na yenyewe unapata conclusion kwamba bei imeniambia na sell. Okay, unakuwa umeshakusanya majibu mawili. Unatoka hapo unakuja sasa kwenye time frame ya kufanya execution. Unaona, lakini haina limit. Hii tatu ni kama condition kwamba tunaangalia kwenye time frame tatu, lakini kuna baadhi ya traders wengi tu ambao waga wanaangalia time frame nyingi zaidi. Anatoka kwenye 4 hour time frame anakuja kwenye 2 hour time frame, ataangalia pia ili kujiridhisha zaidi. Akitoka hapo tena atakuja kwenye 1 hour time frame, alafu ndo labda atakuja kwenye ku execute order 15 minutes au 5 minutes time frame, kwa sababu ku place trade sasa ndo tuna place trade kwenye time frame ndogo ile, either ya dakika 5 au ya dakika 15 ndo tunaenda ku place trade kule. Unaona? Kwa hiyo unaona hii ni time frame ya 5 minutes. Huko sasa tayari kule ushapata kule kwenye time frame kubwa ile ya one day imekwambia bei ina sell inashuka. Time frame ya ile ya 4 hour time frame na yenyewe imekwambia bei inashuka. Ukija kwenye time frame ya mwisho ambayo ni 5 minutes, time frame ya wewe kuingia sokoni, lazima na yenyewe kuambia kwamba ikuonyeshe bei inashuka. Ndo unaingia kwenye trade. Inakuonyeshaje bei inashuka? Utaona kama hivi bearish engulfing, utaona labda wale three black clown, au utaona evening star, vitu kama hivyo ambavyo vinaonyesha kwamba seller wanaingia kwenye power na buyer wanapungukiwa nguvu. Ndio ukiviona hapa basi tayari unakuwa unajua kichwani kwako kwamba time frame tatu zote zinaonyesha bei inashuka, zote tatu time frame. Unaona? Na ni kikitokea hicho kitu inakuwa ni confluence nzuri, kwa sababu ni nadra kukuta time frame tatu zote zikupe direction moja. Mara nyingi unakuta time frame moja inasema bei ina buy, time frame ya pili inasema indecision, time frame ya tatu inasema bei ina sell. Kwa hiyo waga zinakuwa zina confuse, lakini ukipata zote tatu time frame zinakwambia kitu kimoja, basi ujue ni wakati sahihi kwa hao watu ambao bei inaonekana imeelemea upande wao. Haya, 25 minutes. Sasa time frame kama time frame, kwa maana ya kwamba tunaangalia bei. Naona inavyo drop kwenye dakika 15 na drop kweli kweli. Sasa hapa kitu cha msingi ambacho tunatakiwa sasa tukisome au tukizingatie ni kwamba hiyo jinsi bei inavyo react, hizi bei zinavyopanda na kushuka, na kama tunaweza tukafanya top down analysis, tunaweza tukaipima bei kutoka kwenye time frame kubwa kushuka chini kuja kwenye time frame ndogo. Sasa ni vitu gani hasa ambavyo unavipima? Yani kwenye hizo time frame sio tu unaendaenda, kuna vitu vya msingi sana ambavyo ndio unakuwa unaviangalia kwenye time frame, na sio kama ambavyo nimekuonyesha hapa kwamba unaangalia tu bei ukaona bullish engulfing. Hapana. Time frame ya kwanza tunaanza sasa. Time frame ya kwanza, vitu vya kuangalia top down analysis, si ndio? Maanake top down analysis ndio tumesema kwamba tunachanganya time frame. Katika kuchanganya time frame, si lazima tutaanza na time frame ya kwanza ambayo ndo itakuwa time frame kubwa kwa style yako ambayo wewe una trade. Sasa hii time frame kubwa, kwenye time frame kubwa hii utakayoanza nayo siku zote, either uwe labda, yani haijalishi uwe ni style gani, uwe scalper, uwe day trader, uwe unaanza labda na time frame ya mwezi, uwe unaanza na time frame ya mwaka, uwe unaanza na time frame ya wiki, haijalishi unaanza na time frame gani. Time frame utakayoanza nayo yoyote ile, make sure hiyo time frame, dhumuni la kuitafuta hiyo trend, hiyo time frame ni kuangalia overall trend, Tunaangalia trend. Tunaangalia trend au lugha nzuri niseme tunaangalia direction. Yeah. Tunaangalia direction. Yeah. Yaani kwenye time frame ambayo utakayoanza nayo sasa. Kama wewe ni day trader, maana yake utaanza na time frame ya daily time frame au 4 hour time frame. Maana yake hiyo time frame wewe kazi yako itakuwa ni kuangalia direction, trend, kwamba hii trend inaelekea wapi. Yaani hutakiwi kuangalia sijui break of structure. Unaona ndo mchanganuo wake sasa huu hapa, kwamba ile time frame ya kwanza hauangalii sijui break of structure wala uangalii market structure, uangalii chochote kile kimekaje. Wewe kazi yako ni kuangalia direction. Direction imekaa namna gani? Na direction unaipata vipi? Unaijuaje direction? Maanake direction ndo trend. Maanake direction inaweza ikawa ni tatu tu. Direction inaweza ikawa either uptrend au downtrend ama ranging. Hizo ndo direction ambazo ndo market structure zile ambazo tulizistudy juzi. Sasa market structure maana yake time frame yako wewe utakayoanza nayo ndo kazi yako kwenye ile time frame kubwa ya kwanza ni kutafuta kuangalia ni structure gani iliyojitengeneza. Je, hii ni uptrend ama hii ni downtrend ama hii ni ranging? Hiyo ndo jukumu la kwanza. Then baada ya hapo time frame ya pili ambayo utakuja kuiangalia, time frame tuiite medium. Tuiite time frame ya medium. Hii kazi yake ni kuangalia tunaziita rejection. Tutaangalia rejection, lakini pia tutaangalia swing points. Yeah. Tutaangalia rejection pamoja na swing point. Yeah. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba umekuja time frame kubwa ya kwanza kama nilivyokuambia daily, unakuja kuangalia trend, ni trend gani ambayo ina trend kwenye hilo soko. Unaangalia kama hapa kwa haraka haraka naweza kusema kwamba ni trend, ni ranging ndio inayo iliyopo sasa hivi hapa. Unaona eh? Hii ni ranging kwa kipindi chote hichi ina range. Na naweza hata nikaichora nikaiona. Sasa kwenye time frame ya kwanza daily nishaona kwamba kumbe hii ni ranging. Manake maana ya kujua kwamba hii ni ranging, manake tayari tabia za ranging nazijua kichwani, jinsi ya kuitrade ranging, manake yani ni vitu ambavyo vinakuwa tayari vipo kichwani kwako, unakuwa unajua. Ukishajua tu kwamba hii ni uptrend, tayari unajua okay, uptrend kuna namna yake ya kuitrade, hii ni downtrend, kuna namna yake ya kuitrade. Kwa hiyo kwa hapa tumeona tumepata ranging, tunajua kabisa kwamba okay, kwenye ranging watu waga wana buy kwenye support, wana sell kwenye resistance, lakini pia watu wengi waga wanasubiri ifanye break, ivunje either hivyo itobolee chini ama itobolee juu. Unaona, lakini vizuri zaidi watu waga wanasubiri ikitoboa afu ikarudi kuja kulitest alafu ndo ikaondoka, ndo waga entry nzuri zaidi. Kwa hiyo kwanza ukishajua kwamba hii ni uptrend, okay, unaandika, unaweka hata unaandika kabisa kwamba okay, this is ranging. Ushapata ufunguo mmoja kwamba okay, hii ni ranging. Ukitoka kwenye hapo sasa unakuja kwenye time frame ya 4 hour time frame ambayo ni time frame ya ndogo. Sasa dhumuni la hii time frame ya 4 hour time frame ndo kuangalia rejection points. Ya refresh. Unaangalia rejection pamoja na swing points. Rejection na swing point ni vitu gani? Rejection ni sehemu ambayo bei imekuwa rejected, bei imefika pale afu ikakataliwa isiendelee ikarudi. Na swing point ni sehemu ambazo rejection zimetokea zaidi ya mbili, swing point. Kwa hiyo hii hapo ni rejection, hapa ni rejection, hizi ni rejection na huku chini hii ni rejection, rejection, hapo ndo bei sasa hivi ipo. Kwa hiyo jukumu la pili ambalo utatakiwa kulifanya ni kuzimark hizi rejections kama hapo natoa Yeah. Hizi swing points unazimark kama namna hii. Unakuja tena chini, kuna hii swing point hapa, unakuja unaimark na hii ipo kabisa karibu na bei ya chini ya siku. Haya, unakuja tena huku juu kuna eneo lingine hili hapa remark. Sasa hapa ninavyomark natumia, nipo kwenye time frame ya katikati, si ndio? Tupo sawa, tupo pamoja mpaka hapo. Nipo kwenye time frame ya katikati ambao jukumu langu inanitaka nigundue swing point, sehemu ambazo bei imekataa imegeuza njia, na sehemu ambazo kwenye bei imebadilisha direction. Sasa sehemu ambazo bei imebadilisha direction, alafu kama unavyoona bei hapa kwa mfano imeshuka chini alafu ikabadilisha direction kuelekea juu. Sehemu ambapo bei imebadilisha direction alafu ikakimbia ikaelekea upande fulani kwa kiasi kikubwa, manake tunasema inatengeneza kitu kinachoitwa demand. Unaona kama hapa chini, japokuwa topic ya demand and supply tutaisoma mbele kidogo na kugusia tu kwa sasa hivi kwa mwanzoni. Hapa chini ile eneo tutazisoma mbeleni kidogo. Hapa chini ilipotoka imetengeneza sehemu inayofahamika kama demand. Hii ni sehemu ya demand na tunaiita demand zone. Na huku juu ilipo drop imetengeneza supply, tunaiita supply zone. Yeah, kama namna hiyo. Sasa hapo ndo mambo yanapokuwa mazuri. Ukishakuwa tayari ume mark, na kwenye hii time frame ya katikati kuna vitu ndo kama hizi support na resistance pia utazimark hapa, kwa sababu nilivyosema kwamba rejection ni pamoja na support na resistance. Zile ni rejection kwamba bei inataka kushuka chini, seller, buyer wanakataa, maanake wanatengeneza rejection ambayo inarudi juu. Bei inataka kwenda juu, seller wanakataa, wanatengeneza rejection ambayo inakuwa inarudi. Kwa hiyo sasa hizi rejection ukizichunguza pia unapata hapo demand and supply, lakini pia unapata nini? Unapata support and resistance, kwa sababu huku chini kunafaa kabisa au kuna stahili kuwa support huku chini, na huku juu kuna stahili kabisa kuwa resistance, kwa sababu bei inakataliwa huku juu, lakini bei inakataliwa pia huku chini kwa kipindi cha muda huu hapa kwa hii range. Sasa ukishakuwa tayari umezi identify hizi zoni mbalimbali ambazo zinatakiwa uzi identify. One, two. Ukishakuwa tayari ume identify kama namna hii kwamba umeona kuna eneo ambao ni demand zone na eneo ambao ni supply zone, manake sasa hapo tayari unakuwa wewe upo umeshajua kwamba trend ni trend gani, trend inaenda wapi. Kwa maana nyingine umeshajua kutoka kwenye ile time frame yako kubwa, umeshajua kwamba je, bei ina buy, forecast ya bei ina buy au bei ina sell. Yaani unakuwa ushajua yani ile picha big picha kubwa ya bei kwa muda wa siku nzima kwamba bei ita buy au bei ita sell. Unaona, ukija hapo ndo unakuwa unakuja kupata sasa confluence au vithibitisho vingine kwamba bei unaiona inatembea, lakini bei inatembea kwenye njia zake, priceaction. Njia za bei ni zipi? Njia za bei ndo tunasema kwamba kwenye sehemu ambazo bei inageuza direction ni sehemu muhimu sana. Bei inapogeuza direction, swing point au rejection ni sehemu muhimu sana, kwa sababu ukitaka kuona sehemu muhimu, hata wewe tu ukifuatilia kwa muda mfupi hapo utaona zinajirudia. Ni sehemu ambapo bei itabadilishia direction, itakuja baada ya muda mfupi tu itajirudia tena hapo hapo, itakuja tena bei itacheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ambazo sisi tunaziconsider sana, kwa sababu bei ikija eneo fulani lazima trader wataingia. Trader wakiingia lazima market maker watataka kuwatoa wale trader, na ndio hiyo inayosababisha hizi zinakuwa zinafuatana fatana kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo jukumu la time frame ya katikati ni kutupatia sisi kwamba tujue rejection, tujue swing point, tujue kwamba bei imegeuzia wapi njia. Yaani kwa maana nyingine kwamba tujue bei inacheza wapi, inacheza wapi kwa siku hiyo ambayo sisi tunafanya analysis. Unaona? Kwa maana yake
Sasa nataka naomba kuuliza hapo. Labda nataka kutrade day trader. Inaanza hapa na buy.
Labda nimeingilia hapa, naona inataka kubuy na mimi nimeanza kubuy. Nenda mpaka hapa, nafika hapa juu, naona inaanza kusell.
Sell.
Sasa hivi hii inaweza ikawa ni ya siku nzima ama ni masaa, sijajua hapa.
Hii inaweza ikawa ni ya siku, lakini pia inaweza ikawa ikatokea kwa masaa. Inaweza ikatokea kivyovyote vile. Sometimes soko kukiwa labda kuna news au kuna volatility, inatokea tu ndani ya sekunde fupi tu. Kama kukiwa kuna news, ili hii movement inaweza ikatokea ndani ya sekunde tu au ndani ya lisaa. Lakini kama hamna news, basi movement inakuwa inaenda mdogo mdogo sometimes. Lakini sometimes bila hata news huwa kunakuwa na volatility, yani watu wanakuwa wengi wanao trade sasa. Bei inaweza ikapanda, ili ongezeko linaweza ikapanda kwa muda huo. Inaweza ikachukua, yani inaweza ikachukua siku, inaweza ikachukua kutokana na condition. Kama kwenye news haichukui siku, kama kukiwa kuna news fulani. Si unanielewa? Kwenye news haichukui siku, lakini hata katika hali ya kawaida pia inaweza ikachukua muda mrefu, lakini pia inaweza ikachukua muda mfupi sana. Na inaweza ikaenda zaidi ya hapa kwa muda mfupi tu. Yaani inategemea, kwa sababu demand na supply ndio vitu vinavyoliendesha soko. Kwa hiyo itategemea kwamba demand ya hiyo kitu ikoje. Unaona? Kwa sasa ukishakuwa tayari umeshajua sehemu ambazo bei imereact, bei imereject. Sasa hiyo inakutengenezea wewe, inakutengenezea confidence ya pili kwamba okay, bei bado uingie kwenye trade kwa sababu bei haijafika kwenye sehemu zake. Ili uingie kwenye trade hapa ni lazima bei ije iguse demand ama iguse supply zone. Ndio wewe ukiingia kwenye trade utakuwa salama. Lakini kama hapa ipo hapa katikati hapa, manake jukumu lako ni kuiacha na kuiangalia mpaka iguse.
Mpaka ije iguse, sababu hii kuna ambao bado wako
Wengi tu na ambao wapo huku wengi sana.
hawa wana matumaini yao ni nini? Kwa sababu hii nani tayari bei iko inashuka.
Ya, matumaini yao ni kwamba bei, yani unajua kuna bei inavyopanda, sometimes bei inaweza ikachukua hata wiki inapanda, si ndio? Na upandaji wa bei haipandi kama mstari ulionyooka moja kwa moja, inapanda kwa kwenda na kushuka.
Sasa.
Kwa hiyo mtu aliobuy hapa, bei imeenda hadi hapa, alafu imerudi, na hawa ni swing trader sana sana ndo, kwa sababu hii ni time frame ya 4 hour. Maana yake bei imekuja inashuka hadi hapa, entry yake bado iko hapa hapa chini hapa. Maana yake hapa anakuwa hana wasiwasi bado, anaendelea kuisubiri kwa sababu si ndo kutoka hapa hadi hapa impulsive, kutoka hapa hadi hapa retracement inayokuja si ndo impulsive. Yani trend inaenda inatembea. Kwa hiyo mtu anaamini itakuja tu upande wangu. Huenda labda mtu tayari ana fundamental, ameshasoma fundamental, ameona kwamba euro itapanda ndani ya muda wa wiki au wiki mbili au mwezi mzima huu euro, labda kuna habari imetangazwa ya mwezi, kwa sababu ikitangazwa news ya mwezi ikawa inasema kwamba currency fulani itapanda au itashuka, maanake itatembea kwa ule muda, yani mpaka news nyingine ije itengenezwe kama iachiwe kama ile.
Hapo sasa, hapo labda nani hapa alianza hapa, inavyoshuka maana yake zile point alizokuwa ameshakula tayari zinafyekwa.
Zinakuwa zinarudi nyuma
Kwa hiyo hapa akirudi na hivi maana yake inamaliza kabisa, hata kama
mpaka ikija kwenye entry yake. Yes, kama kaingilia hapa tunachukulia, si ndio? Ikija ikirudi hadi kwenye entry yake inamaliza. Yaani usipochukua faida, bei ikirudi moja kwa moja
Na kama alikuwa anapandisha ile nani ile stop loss, ukipandisha stop loss entry inabaki pale pale.
stop loss. Ukipandisha stop loss, entry yako manake inabaki pale pale, inakuwa pale pale ndio ulipoingilia, lakini stop loss ndio inayokuwa inapanda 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 juu. Na kama alipandisha stop loss, manake bei ilivyoanza kushuka lazima ilimtoa mapema huku kwenye faida, kwenye faida huku huku, kwa sababu ili apate hasara lazima aje atolewe huku kwenye entry yake alipoingilia.
Ilimtoa kwenye.
Lakini kama ulikuwa unamkimbiza wakati anapanda, ulikuwa unamkimbiza, na hiyo ndo raha ya kufanya nini, ya kuapply stop loss, kuwa unaifuata position yako, kwamba hata bei ikienda tofauti na wewe unatolewa kwenye market na faida kidogo, lakini pia bei ikienda tofauti na wewe, sio mara zote bei inaenda tofauti na wewe moja kwa moja. Bei inaweza ikaenda tofauti na wewe kidogo tu, alafu ikarudi kuelekea tena upande wako zaidi. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia kwamba yani trader ni mtu ambaye anapitia mawazo sana, yani always huwa na mawazo mawili kwenye masoko, na hata wewe utakuwa na mawazo mawili, yani kuna wazo moja itakuwa inakwambia fanya, wazo lingine inakwambia usifanye, kwa sababu namna jinsi soko lilivyo, maana ni vitu viwili, kubuy na kusell. Kwa hiyo ni either uende long ama uende short. Kwa hiyo confusion au contradiction waga inatokea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unakuta mtu anajiuliza kwamba okay, bei nimeingia mimi hapa, hii ndo entry yangu hapa chini, bei imekuja hadi ile eneo hapa, Kuna watu hawajui hata kuikimbiza bei kwamba ku apply stop loss. Manake yeye anachokifanya anasubiri bei labda ipande ifike juu kabisa ndo aende akachukue profit manual. Au unaweza kukuta mtu umeseti ile take profit, umeiseti labda huko juu na bei haijafika huko juu kwenye profit yako, lakini imefika nusu ya faida, bado una faida hapa, si unaona? Lakini kwa sababu umeshaseti huku profit huku juu, unaiacha, yani unakuwa unataka bado iendelee kuja hadi ifike kwenye faida yako, kwa sababu wewe ndio umepanga faida hii. Manake hapa badala sasa bei kuja kuendelea kuja upande wako, ndo unaona bei inashuka, inakuja bei inaendelea kukataa, inashuka, inakuacha. Kwa hiyo unakuta mtu anawaza, "Ah, sasa nifanyaje hapa, ni close." Umeona? Yani mtu unakuwa unawaza kwamba ni close trade, huenda inanikataa inarudi nyuma, lakini kuna wazo lingine linakwambia kwamba lakini nikiclose naweza nikapishana na gari la mshahara, nikiclose tu bei inaweza ika manipulate kidogo alafu ikarudi kuja upande wangu nikajikuta najilaumu. Sasa ile mtu kukataa kujilaumu ndio inasababisha mtu aendelee kufanya nini? Aendelee kuhold kidogo, aendelee kuwa ana hold. Lakini ukihold pia ndio hivyo, bei inaweza ikaenda tofauti na wewe moja kwa moja ikakuchomea account, unaona? Kwa hiyo yani ukiwa trader maana yake unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unafanya maamuzi ya faster, yani kwa haraka kulingana na wewe jinsi unavyotaka. Na njia nzuri na njia bora ambayo mimi naona inafaa na ni nzuri ni njia ya kutokuwa na tamaa. Na kutokuwa na tamaa maana yake nini? Maana yake ni kujipangia wewe mwenyewe ratiba ya kuchukua faida kidogo kidogo. Umepata, kama umeweka mtaji wa dola 20, ukipata dola 10, hiyo ni faida. Kwa mwanzoni. Baadaye huko ndo utakuja sasa, utakuja utaongeza strategies, utaongeza na mbinu, utakuwa sasa una trade kwa kukimbiza pips kadhaa. Unajiwekea ratiba bana, mimi kwa siku labda natafuta labda dola 50 au dola 60 kwa siku, unakuwa unajiwekea target. Lakini kwa mwanzo waga mara nyingi tunataka tuchukue faida kidogo kidogo ili tumotivate hata kwenye nafsi zetu kwamba na win na win, na zile strategy tunazokuwa tunazitumia kuwin kidogo kidogo zinakuwa zinaendelea kustick kwenye akili. Yeah. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviangalia katika hii time frame ya tatu na ya mwisho kwa protocol za hii style kwamba lazima utumie time frame tatu kwa protocol za hii style ya top down analysis, lakini baadhi ya trader wengine wao wanajiongeza na haujakatazwa, hata wewe unaweza ukajiongeza kwamba ukafanya ukaangalia time frame hata nne hata tano, ni wewe tu, kwa sababu time frame zipo nyingi za kila muda. Lakini kwa hii strategy waga wana recommend kuangalia time frame tatu za aina tofauti. Sasa hii ya tatu ya mwisho ambayo utakuja kuangalia unaingia vipi kwenye entry, ndo time frame ambayo tunaenda kuziangalia zile tulizozisoma juzi, kwamba zile tulizosoma priceaction ambazo ni break of structure pamoja na change of character. Unaona, change of character ama break of structure tutaenda kumwangalia kwenye time frame ya 5 minutes au 3 minutes au 1 minute. Unaona, ili kuona kwamba ndani ya time frame ndogo bei inabadilisha tabia ama bei inaendelea kwenda na momentum yake ile ile. Katika time frame ndogo ndo unaweza ukaligundua hilo kwa haraka, alafu ukashift kuja kwenye time frame kubwa. Unaona? Kwa hiyo ikiwa umeangalia zile priceaction, lakini pia unaweza ukaangalia kitu kingine ambacho ni nini, ambacho ni tunasema kwamba mfumo wa candlestick pattern pamoja na psychology behind the formation. Candlestick pattern ndo zile ambazo tulizisoma: bullish engulfing, bearish engulfing, hammer, pin bar, sijui morning star, evening star na zote. Kwa hiyo zile pia zote tutakuja kuzijumlisha hapa kwenye time frame ndogo ili tuje tuone kwamba tunaingiaje kwenye hii trade, kwa sababu kumbuka kwamba kwenye time frame kubwa tayari inakuwa imeshatupa direction kwamba hii bei inaelekea kwenye mwezi au hii bei inaelekea shimoni, yani direction tunaipata kwenye ile time frame ya kwanza. Alafu time frame ya pili Itakuja itatuonyesha zile sehemu ambazo bei imereject reject, wakati inaenda juu imekataa ikareject, wakati inashuka chini imekataa ikareject. Kwa kifupi itatuonyesha swing point pamoja na tunasema zile rejection. Alafu time frame ya tatu sasa, huyu ndo atakuja sasa, atakuja yeye atatuonyesha kwamba je, momentum tunasema kwamba zile action ya price inafanyaje katika time frame ndogo. Unaona kama break of structure inatokea, utajua kwamba okay, tayari una ile nani yako, kwa sababu kwa mfano tuchukulie sasa kwa mfano kama kwenye time frame kubwa umefanya analysis ukajua kwamba bei ina buy, si ndio? Baada ya kujua bei ina buy, ukaja kwenye time frame ya kawaida ukaona bei imetengeneza support na resistance, imetengeneza vitu kama hivyo kwenye time frame hiyo ya katikati. Ukija kwenye time frame ndogo hii ya mwisho, unakuja unaona break of structure ambayo inaelekea uptrend, inaelekea juu. Yaani unaiona structure imevunjwa kuelekea juu. Na tayari kwenye time frame kubwa umeshaangalia trend ukagundua kwamba trend, overall trend ni kubuy, yani inaonekana buyer ndo hapo kwenye power wanataka kuipandisha bei. Alafu kwenye time frame ndogo umekuja ndo hivyo umekutana na break of structure ambayo inaonyesha kwamba momentum ya buyer itaendelea kuwepo, au umekutana na bullish engulfing ambayo inaonyesha kwamba buyer wamewa engulf seller, unaona, au unakutana na morning star kwenye hii time frame ndogo. Manake inakuwa hicho utakachokutana nacho kwenye time frame ndogo utakijumlisha na matokeo ambayo umeyapata kwenye time frame kubwa, na utapata jibu moja ambalo litakuwa linakuweka katika nafasi ya wewe kutrade kama ni kwenda long ama kwenda short. Unaona? Sijui kama umenipata vizuri hapo.
Tupate.
Ehe, yani kwamba kwenye time frame kubwa kama umepata direction kwamba bei ina range, tuchukulie mfano bei ina range. Ehe, manake kwenye time frame ya medium ukija, si lazima utazimark zile sehemu ambazo bei ina range, utamark support chini, resistance juu. Sasa utakuja kwenye time frame ndogo ya kufanya execution. Kwenye time frame ndogo ya kufanya execution lazima kuna kitu ambacho unatakiwa ukione ili uingie kwenye trade.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Kule kwenye time frame kubwa umeiona trend. Umeona trend. Kwenye time frame ndogo huwezi ukaiona trend kwa sababu time frame ni ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye time frame ndogo tunaangalia either price action,
Hicho kinanichanganya kweli.
eh?
Kwa kinanichanganya kwani pengine naona vikali ile sasa nitavionaje?
Yeah. Unaona, kwa hiyo either unaangalia price action hizo break of structure, ama unaangalia candlestick pattern, zile maumbo mbalimbali ya candlestick na tabia zake, na unatafsiri tabia zake kujua kwamba ili umbo linakwambia nini. Unaona, kwa hiyo kama kwenye hii time frame ndogo kabisa,
Hapa kwenye medium. Ah, ndogo ndo unaweza kuangalia maumbo.
unaangalia hayo maumbo, unaangalia pamoja na zile break of structure, change of character, pamoja na morning star, evening star, hammer, pin bar, zile candlestick pattern ambazo tulizistudy zile. Ehe, zile pattern unaziangalia hapa kwenye time frame ndogo. Hapa kwenye hii medium time frame kuna vitu vingi sana vya kuviangalia, lakini tutakuja yani tutavidiscuss, ndo tunavyoviendea, ndo topic, kwa sababu hizi zote swing point, support na resistance ndo bado tunaziendea kwenda kuzisoma. Kwa hiyo hapa kwenye medium time frame huwa kuna vitu vingi sana vya kuviangalia, lakini sasa hivi ndio maana na kuzingatia kwenye time frame kubwa ya kwanza na time frame ndogo ya chini ambayo vitu vyake vinaeleweka na tumesha vidiscuss vyote. Time frame kubwa unaangalia direction, direction lazima itakuwa either uptrend, downtrend ama ranging, haitakuwa zaidi ya hapo au nje ya hapo. Na time frame ndogo hii lazima uangalie, yani piga huwa garagaza, lazima uingize maumbo ya candlestick hapa kwenye time frame ndogo, lazima uangalie sasa maumbo, yani kwa maana ya kwamba je, kuna hammer imetokea au pin bar au imetokea umbo gani ambalo la candlestick lililotokea, morning star, evening star, yani pattern zile zote za candlestick ndo utaziangalia kwenye hii time frame ndogo, pamoja na break of structure na change of character, wote utaangalia kwenye hii time frame ndogo, kwa sababu kwenye time frame ndogo huwezi kusema eti uangalie trend, haiwezi kukupa kwenye time frame ndogo kwa sababu ni 5 minutes. Unaona, kila baada ya dakika 5 ina close bar, inafungua bar mpya. Ya, kwa hiyo huu ndo mtiririko wa top down analysis. Hii ndo inaitwa top down analysis, ni namna ya kufanya uchambuzi kutoka juu kuja chini. Ni kama pyramid, jinsi ya yale mapiramidi yalivyokaa, limekaa liumbo kama la pembe tatu hivi. Juu kule unaanza na time frame kubwa, unashuka chini unakuja na time frame ndogo, na kadri unavyokuja kwenye time frame ndogo ndo kadri unavyopata ukweli na uhalisia wenyewe wa kujua kwamba ufanye kitu gani. Hii ya katikati Ielewe tu kwa sasa hivi, lakini ndo tunaingia deep. Yani kwa kifupi, technical analysis yote tunayoisoma ipo kwenye medium. Yani utaifanyia kwenye medium.
Yani point zake ndio hizo.
Technical analysis yote utaifanyia kwenye time frame ya katikati. Time frame utaenda kwenye time frame kubwa, utaangalia trend direction, afu utakuja kwenye time frame ya katikati. Hapo ndo utapoteza muda mrefu sana, ndo utafanya ma technical mengi sana, ma analysis mengi. Huku utakuja tu kuangalia hivyo vitu na kuingia kwenye trade. Ukishaona hicho kitu unaingia kwenye trade. Hapa namba 2 ndo tutapoteza time. Hii ndo top down analysis. Sijui kama una swali lolote mpaka hapo. Na tunaendelea yani kuisoma ambao utaielewa tu zaidi kwa mapana zaidi. Haya. Tuseme top down analysis confluence. Hii top down analysis confluence ni kwamba kwa sababu top down analysis jinsi ilivyokaa yenyewe, unaweza ukaona kwamba ukifanya top down analysis basi umemaliza, kwa sababu si unachunguza time tatu, unaona, lakini kumbe unakuwa bado hujamaliza. Na ndo hapo ndo maana ikaja top down analysis confluence, kwamba pamoja na kufanya top down analysis, pamoja na kuzistudy time frame tatu, umeziangalia time frame tatu, ya kwanza ikakupa trend, ya pili ikakupa rejection na swing point, ya tatu ikakupa entry, lakini bado sio kwamba ndo uingie sasa kwenye trade, japokuwa ndio kwa mujibu wa hii technique ya top down analysis, ukishafika kwenye time frame ya tatu, hii ndo time frame ya kufanya execution, unaona. Lakini wewe kama smart trader bado utatakiwa, ukishakuwa tayari hapa, manake unatakiwa ujipongeze kwamba umefanya analysis na umepata entry ambayo ina uhakika wa asilimia kubwa kwamba itatokea, kwa sababu time frame tatu zote umezichunguza na zote zimekupa direction ya kitu kimoja, zimekuambia kwamba bei inaweza ikaelekea uelekeo mmoja. Sasa hichi kitu chote cha top down analysis unatakiwa ukitafutie confluence. Confluence ni kwamba yani ni vile vile ni uthibitisho. Yani kwenye trading kila kitu ni kuthibitisha. Yani confluence ni kwamba kitu kingine ambacho kinaenda sasa kuthibitisha. Unaona, pamoja na kwamba tayari tumeshazichambua time frame tatu, tumeangalia bei katika time frame ya siku nzima, umeona. Tumeangalia katika siku tukaona kwamba bei imefanyaje, tukaja tukaangalia katika masaa 4 tukaona bei imefanyaje, tukaja hadi kwenye dakika 15 tulipo hapo, tukaona pia bei inafanya kitu gani. Kwa hiyo tunachokifanya sasa tunafanya confluence. Confluence maana yake ni kuangalia ni namna gani au kuithibitisha top down analysis. Kwa kwenye time frame gani bana, mbona sioni tena michoro yangu. Ni kuthibitisha hii top down analysis. Ili kuthibitisha top down analysis, kuna vitu ambavyo utatakiwa uvifanye ili uwe na uhakika sasa na hiyo hayo majibu yako ambayo unakuwa umeyapata kutoka kwenye top down analysis. Kwanza confluence inasema hivi. Confluence ni kama tu yani kama kuithibitisha hiyo, kama nilivyokuambia hii top down analysis. Kwanza kabisa lazima hizi tunasema time frame tatu zote, ama kama utatumia time frame 4, kama utatumia time frame 5, haijalishi wewe time frame utakazotumia. Lakini all time frame lazima zikwambie wewe true. Yani lazima zikwambie ukweli. Yani lazima zifanane.
Lazima zote time frame tatu zifanane ili zikwambie wewe ukweli. Au hapa niandike must align. Yeah. Yani time frame tatu zote hizi zinatakiwa time frame kama hii kubwa, si itakwambia kama ni trend ni uptrend, maana yake uptrend is kubuy, kama ni downtrend is kusell. Aya, time frame ya katikati na yenyewe lazima ije ikwambie kubuy. Kama time frame ya juu imekwambia kubuy, time frame ya kati lazima ikwambie kubuy, na time frame ndogo ya chini lazima na yeye akwambie buy. Yani lazima ndio hiyo inaitwa confluence. Confluence ni kukutana, yani vitu vyote vimekutana sasa, vimeleta jawabu moja ambalo linakuwa linaeleweka. Kwa hiyo wote hawa lazima wakwambie buy au wote lazima wakwambie sell. Ikitokea wawili wamekwambia buy, mmoja anakwambia sell, hapo kunakuwa kuna walakini. Lazima hiyo trade uichunguze zaidi ama uendelee kuisubiri wote waungane, wote wakwambie kitu kimoja. Au mmoja anakwambia buy, wawili wanakwambia sell, haitakiwi iwe hivyo. Au mmoja buy, mmoja sell, mwingine haeleweki. Yani lazima wote watatu wakwambie buy, wote buy. Hapo ndo unakuwa upo tayari, yani inakuwa uhakika wake ni mzuri zaidi ukiingia kwenye trade hiyo. Lakini pia tunasema kwamba hizi time frame zote tatu, all time frame must be time frame zote tatu utazifanyia analysis, lazima zote yani lazima ziheshimu ama zitambue kwamba kuna bei ya juu na bei ya chini ya siku. Yani time frame zote tatu tutakazozifanyia analysis lazima zijue kwamba kuna bei ya juu na bei ya chini ya siku. Maana yake hapa ni nini? Maana yake ni kwamba umefanya analysis kwenye time frame kubwa, imekwambia bei ina buy. Alafu umefanya time frame kwenye hii ya pili imekwambia bei pia ina buy. Alafu umefanya ya tatu, time frame ya tatu imekwambia pia bei ina buy. Lakini jinsi chart ilivyokaa unaona kabisa kwamba high and low of the day, yani kwamba bei ipo kwenye high of the day. Kama bei ipo kwenye high of the day, alafu time frame zote tatu zinakwambia bei ina buy na bei ipo kwenye high of the day. High of the day maana yake ni, ngoja ni demonstrate hichi kitu. Maana yake hapa high of the day ni hii hapa. Tuchukulie mathalani hapo ni high of the day na huku chini ni low of the day. Bei ya juu ya siku, bei ya chini ya siku. Sasa hata kama umefanya analysis yako top down analysis, hata kama umefanya top down analysis, lakini unatakiwa kujua kwamba bei ya juu na bei ya chini ya siku, yani naweza kusema kwamba ni indicators, yani hizi ni indicator, bei ya juu na bei ya chini ni indicator ambazo zinaichezesha bei, yani bei itatembea siku ya leo kulingana na bei ya juu na bei ya chini ya jana ilivyokuwa jana. Leo ndo bei itasababisha itatembea au itaenda kwa mwendo huo kulingana na bei ya juu na bei ya chini ya siku, hasa hasa siku iliyopita. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba hii top down analysis japokuwa ndio tunaifanya na ina umuhimu mkubwa, lakini ni lazima kwanza iungane na time frame zote tatu ziseme kitu kimoja, lakini pili ni lazima iwe inaheshimu bei ya juu na bei ya siku, kwa maana kwamba isije ikakwambia kitu, isije time frame zote tatu zikakwambia kitu tofauti na high and low of the day. Yaani maana yangu nyingine ni kwamba kama umekuja kwenye uchambuzi ukaona kwamba bei ya chini ni hii, bei ya chini ni hii, alafu bei ya juu Hii huku hivi hivi, bei ya juu hii na bei ya chini hii, alafu ukaona ukaanza kufanya uchambuzi sasa kwenye technical analysis zako, si ndio? Na sasa hivi bei iko wapi? Bei ipo huku chini, huku si ndio bei ya chini hapa kwenye mstari, lakini bei ilipo sasa hivi ipo hapa. Bei ipo karibu na bei ya chini ama bei ipo karibu na bei ya juu ya siku?
Bei ya chini.
Ipo karibu na bei ya chini, si ndio? Eh? Sasa kama bei ipo karibu na bei ya chini hapa, maana yake ni kwamba huko juu imetoka huko juu, ilishakuwepo huko juu, imetoka huko juu imekuja hadi huko chini. Maana yake ni kwamba bei ya chini sasa hii hapa kabisa hii. Hapa ndo tunasema kwamba ndo kwenye liquidity. Liquidity ipo kwenye bei ya chini kabisa na liquidity nyingine ipo kwenye bei ya juu kabisa.
Ya juu kabisa.
Kuna watu walisell huku bei ilipoanza kushuka wakaweka stop loss juu, na kuna watu wamebuy huku chini bei ilivyokuwa inaanza kupanda wameweka stop loss chini. Sasa soko kama soko jinsi lilivyo linafagia stop loss zote, halinaga kusubiri. Yani soko halina sijui msalia mtume, lenyewe linakula stop loss kadi jinsi zinavyojitokeza kwenye market. Kwa hiyo tunachokifanya lenyewe tabia yake huwaga linaanza na liquidity ambayo ipo karibu kabla ya liquidity ambayo iko mbali. Kwa kama kuna sehemu wameona kwamba kuna pesa nyingi za kufanya transaction, watu wengi wameweka stop loss zao au wameweka pending order zao, na wanajua kwamba wakipush bei ikaenda pale watafanya exchange kwa bei nzuri na watawatoa watu kwenye trade. Wanaangalia ile eneo kama lipo karibu zaidi, watalifikia eneo ambalo lipo karibu kabla ya lile eneo ambalo lipo mbali. Kwa hiyo liquidity ambayo ipo karibu hapa ni hii liquidity ya chini, si ndio? Huku ya juu ipo mbali. Sasa ukikuta katika mazingira kama haya, alafu umefanya wewe top down analysis zote zinakwambia kwamba bei inapanda, si ndio? Zinakwambia top down analysis zinakwambia kwamba bei inapanda kulingana na time frame zote tatu jinsi ulivyoziona zimekaa, zinakwambia bei inapanda, lakini ukija wewe ukichunguza unaona kabisa kwamba bei jinsi ilivyokaa inaonekana ipo karibu na bei ya chini, ipo karibu zaidi na bei ya chini kabisa, na huku kwenye bei ya chini kuna stop loss za watu. Kwa maana kwamba ni nini? Lazima bei hii itashuka tu kuja kuchukua stop loss. Lazima itakuja papo itatengeneza hii version hivi, lazima ije ichukue stop loss hapa, kwa sababu hapa kuna stop loss nyingi tu za watu ambao wamebuy hapo. Unaona? Kwa sasa yani irefushe hii hadi huko. Kwa sasa maana yangu ni kwamba hivi zile take high and low, yani bei ya juu na bei ya chini ya siku ni vigezo au ni viashiria ambavyo vinajitegemea vyenyewe kama vyenyewe. Kwa hiyo utakavyokuwa wewe unafanya analysis, unafanya top down analysis, umeangalia bei kwenye time frame kubwa, ukaja kwenye time frame ndogo, ukaja kwenye time frame ndogo kabisa. Kitu kingine ambacho utakuja kukizingatia ni kwamba je, hiyo bei, hiyo time frame ambayo mimi na hizo time frame zote tatu kwanza ambazo mimi nimezifanyia analysis zinaendana, na kama zinaendana zinaheshimu bei ya juu na bei ya chini. Unaona, bei ya juu na bei ya chini zinaheshimu kwa maana gani? Kwa maana kwamba zinachokwambia hizi time frame zote tatu, kama zimekwambia bei na buy, je, na bei ya juu na bei ya chini umeifanyia analysis yenyewe kama yenyewe kuangalia kujua kwamba bei ina buy au ina sell? Ndio maana nimekwambia kwamba yani trading is all about confluence. Yani confluence ndio uthibitisho, unathibitisha, unazidi kuthibitisha kwamba uthibitisho wa kwanza ni huu. Okay, lakini tunataka tujithibitishie vizuri zaidi ili tuwe na uhakika. Uthibitisho wa pili tena, lakini tunatafuta uthibitisho wa tatu ili tuwe na uhakika zaidi. Tunaweka uthibitisho wa tatu alafu tunakuja tunaongeza tena na uthibitisho mwingine ili kuwa na uhakika thabiti. Japokuwa bado soko ni unique, yani soko ni la kipekee kwamba uthibitisho wetu sisi hauwezi kusababisha soko liende upande wetu. Soko bado linaweza likatukataa kulingana na nguvu za kubuy na kusell, lakini ni vizuri ukawa unapata confluence. Ukipata confluence wewe mwenyewe entry zako zitakuwa yani katika trade 10, kati ya trade 10 utakuwa una uhakika wa kupata trade 7, utakuwa una lose labda trade 3 au trade 4, kitu ambacho ni kizuri sana kwa trader. Unaona? Kwa hiyo japokuwa nilikwambia kwamba time frame zote tatu lazima ziungane, si ndio? Sasa nakuongezea hichi kitu kingine kwamba time frame zote tatu lazima zikwambie kitu kimoja, lakini pia lazima time frame zote tatu zije ziungane na bei ya juu na bei ya chini ya siku. Unaona? Bei ya juu na bei ya chini ya siku sasa tunaistudy vipi? Ngoja nikupe rasha ya bei ya juu na bei ya chini ya siku ili tuelewane.
Lazima zilingane na bei ya juu na chini. Zilingane au ziendane?
Yani ziendane. Yani unachoambiwa na hizi time frame kama kwa sababu lazima zitakwambia kwamba bei inashuka au bei inapanda. Zitakachokuambia lazima na uende kwenye bei ya juu na bei ya chini uangalie na yenyewe inasemaje. Bei ya juu na bei ya chini yenyewe waga haikwambii kwamba bei inapanda au inashuka, lakini inakuonyesha kama bei inaikimbiza bei ya chini, utaona bei inavyoikimbiza, yani utaona inavyokimbia. Si unanifahamu vizuri? Kama bei inaikimbiza bei ya juu, utaona kabisa yani itatoka kule chini kwa muda mfupi, itakuwa ina run inakimbia. Kwa hiyo tuseme, ngoja nikupe hii concept ya bei ya juu na bei ya chini ili uone nielewa. Bei ya juu zaidi, bei ya chini zaidi. Hii bwana, bei ya juu na bei ya chini zaidi ni strategy ambayo, chukulia mfano soko linapanda hili. Kwa soko hili ambalo limepanda hadi hivi, ili soko tuchukulie mfano limetumia siku moja kutoka hapa, kutoka mwanzo hapo hadi mwisho, limetumia siku moja hadi kufika huko, limetumia siku moja hadi kufika huko. Kwa hiyo kwa siku hiyo tukisema kwamba tukiambiwa kwamba tupime bei ya juu na ilikuwa ni shilingi ngapi na bei ya chini ilikuwa ni shilingi ngapi kwa siku hiyo, na kwa siku nzima tunaambiwa ili soko ndo lilitoka huko likaenda hadi kule. Maana yake ni kwamba kwa siku nzima tutaipata tu bei ya juu na bei ya chini kirahisi sana. Tutachora tu mistari ya horizontal kwenye huko kwenye sehemu ya juu kabisa, kisha tutachora horizontal kwenye sehemu ya chini kabisa, bei ya chini kabisa. Tayari maana yake tuna bei ya juu na bei ya chini. Unaona? Hii huku ni bei ya chini na ile kule ni bei ya juu. Na bei chini. Haya. Naona. Haya. Hii bei ya juu na bei ya chini ni import, yani ni kitu ambacho kina umuhimu mkubwa sana na traders wengi wanakifuatilia. Wengi sana wanakifuatilia. Almost ma traders wote wanafuatilia kwa sababu bei ya juu na bei ya chini inasaidia kujua kwamba bei itakuwaje. Bei ya juu ikipitwa, manake inaashiria kwamba bei imeshaivuka bei ya jana ya juu. Manake hatutarajii bei kudrop tena. Sio, unanifahamu? Yaani ni sawa sawa kwamba simu ilivyoanza kuuzwa ilikuwa inauzwa labda 50,000 afu ikapata watumiaji wengi, manake tunatarajia bei itapanda, bei yake itaongezeka thamani. Ndio kama tunaweza tukafananisha na hapo kwamba bei ya juu ya siku nzima ambayo imefikiwa kwa siku nzima, bei ya juu ni bei ambayo tunaichunguza kwa vitu viwili. Kwanza tunaistudy kwamba bei ya juu ikifikiwa kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Lakini kikubwa sana sasa ambacho kinaweza kikatokea ni kwamba, yani ambacho kinatuonyesha, kinatupa sisi ishara ni kwamba bei ya juu inapopitwa, yani maana yake ile trend kubwa imevunjwa. Yani bei ya juu inapo, yani si nitumie lugha gani, lakini kwa kifupi ni kwamba bei ya juu ni bei ambayo ilifika pale alafu ikarudi ika drop, ikaacha alama pale juu, ilishagota pale juu, kama ambavyo bei ya chini kwamba bei ilishafika pale chini ikaacha alama afu ikarudi tena ikarudi sehemu fulani. Sasa pale inapokuwa iliacha alama kwenye bei ya chini ama kwenye bei ya juu, ambapo tunasema kwamba inakuwa imeacha alama, ni sehemu za muhimu kwa sababu ni sehemu ambazo trader wote wanaziangalia na kuziona.
Yaani tofauti na support na resistance, support na resistance kila mtu anayo ya kwake. Mimi nitachora ya kwangu, wewe utachora ya kwako, haziwezi kufanana. Kila mtu atakuwa na support yake kwa sababu kila mtu atatumia time frame yake, itategemea. Lakini bei ya juu na bei ya chini, ndugu yangu, ni vitu muhimu sana kwa sababu ni vitu ambavyo havibadiliki. Kama soko la Euro USD, bei ya chini ya jana na bei ya juu ya jana ni ile ile kwa traders wote dunia nzima. Bei yake ya chini ni tofauti na kama soko la Euro USD, eti nikikwambia niambie support na resistance ya Euro USD kwa siku ya jana, wewe utanipa yako, kila mtu atanipa ya kwake, kwa sababu unaweza ukazipata mara nyingi hizo level za support. Lakini bei ya juu nikikwambia nipe bei ya juu ya jana ya Euro USD, lazima utaniambia bei ya juu ya jana ilikuwa ni 2800 kwa sababu ndio ilipofika pale, au bei ya chini utasema labda 1500 kwa sababu ndio ilipofika pale kwenye bei ya chini kwa siku hiyo ya jana. Sasa hizi bei ya juu na bei ya chini investor wote wanaziangalia, watu wote wanao trade na kuwekeza wanaziangalia na wanajua sheria inayo apply kwenye bei ya juu na bei ya chini. Na sheria inayo apply kwenye bei ya juu na bei ya chini ni hii hapa. Ni hivi. Bei ya juu ikipitwa, manake itaendelea kupitwa. Si unanifahamu vizuri? Na bei ya chini ikipitwa, manake itaendelea kupitwa, manake bei itaendelea kudrop. Bei ya chini ikipitwa, manake inamaanisha kwamba watu hao walioishusha manake wako serious mpaka wameipita bei ya chini ya siku ya jana. Si unanifahamu? Manake wana nguvu, manake wataendelea kuidrop. Lakini pia vile vile bei ya juu ikipitwa, waga tunaona kwamba bei ya juu imepitwa ya siku, manake hao watu walioipandisha au buyer manake wana nguvu, wana momentum mpaka wameipita bei ya juu ya jana, manake tunatarajia hapo bei itaendelea kupanda, yani itaendelea kupanda zaidi. Umeona? Sasa ndio maana nikawa nimekuchanganyia na zile top down analysis, nikakwambia kwamba hivi top down analysis zote tatu, time frame tatu zote zikikwambia kwamba buy, si ndio? Lakini zimekwambia buy wewe sehemu ambayo labda unaona kabisa ipo kwenye bei ya chini, lakini bei ya chini imeipita kabisa bei ya chini, yani imeivuka bei ya chini ya jana. Hapo ndo utanielewa vizuri. Time frame zote tatu zinakwambia buy, lakini umekuja huku umeangalia bei ya juu na bei ya chini, unaona bei sasa hivi ilipo price imeikimbiza bei ya chini ya jana hadi imeifika, imeipita. Lakini wewe zile time frame zote tatu zimekaa katika namna zinakwambia buy. Manake time frame tatu zinapingana na nani? Na bei ya juu na bei ya chini. Sio, unanifahamu vizuri? Ehe, zinapingana na mfumo wa bei ya juu na bei ya chini. Manake hapo sasa na kwenyewe ndo utatakiwa usubiri, usitrade hiyo setup inakuwa bado haijakamilika kwa mujibu wangu mimi. Unaona? Ila ukikuta time frame zote tatu zinakwambia buy, alafu ukaja kwenye ukaangalia bei ya juu na bei ya chini ya siku ya jana yake, ukaona kwamba bei imeipita bei ya juu, bei ilipo ipo maeneo haya, alafu time frame zote tatu uliofanya analysis zimekwambia buy, zimekwambia kwamba buy hapo kwenye power, ingia nenda kwa buy. Alafu umekuja kwenye hii hapa formula ya kuangalia bei ya juu na bei ya chini, ukakuta bei price ilipo sasa hivi, kwa sababu hii ndio price inayo move inayotembea tembea, ukaikuta ipo kwenye imeipita bei ya juu, si ndio mstari, si ndio? Ukaikuta iko hapo, manake imeendana na zile time frame zote tatu. Si unanifahamu vizuri hapo? Imeendana nazo time frame zote tatu, kwa maana kwamba time frame tatu zimekwambia bei inapanda, alafu unakuja huyu hapa naye anakwambia hivi, maana yake hapa anakwambia kwamba bei ya juu ya jana, soko lilitrade kwa bei ya juu ya jana ambayo ni hii. Sasa leo imeshapitwa, unatarajia nini? Na leo ndo kwanza siku inaanza, unatarajia nini? Yani wana nguvu, unaona? Maana yake washaipita bei ya juu, wataendelea kushuti. Na kinyume chake, ikiwa haijapitwa hii bei ya juu, ikiwa haijapitwa, trend iko haijaipita hii, afu ikaanza kubadilisha direction bila kuipita bei ya juu ya jana, manake tunasema kwamba haiwezi kupitwa, ina nguvu. Sio, unanielewa? Kwa sababu si ndio bei ya juu ilipoishia jana, manake ina nguvu. Ili kuivuka itahitaji oda ziwe nyingi sana ili kuivuka, watu waweke oda nyingi za kubai mpaka kuivuka ile level.
Tukikuta imepitwa tunaassume kwamba watu wameweka oda nyingi, wameivunja hii level na hivyo itaendelea kupanda. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu trader wote duniani wanaiona na wote wanaamini hivyo kwamba ukiona imeshapitwa hii, maana yake itaendelea kupanda kwa sababu tayari imeshapitwa na trader wote wataiona na wote wanaamini kwamba tukiona bei ya juu ya jana imepitwa, maana yake na buy. Kama ninavyokuambia hivi, na ndio wote wanajua kwamba bei ya jana nikiona imepitwa na buy, kwa sababu tayari inakuwa nguvu, wana nguvu.
Haiwezi ikarudi kwa sababu wamebuy ikarudi hivi.
Yaani inawezekana, yote yanawezekana, isipokuwa sasa tunaangalia kwamba probability kubwa ya kutokea. Yote yanawezekana, inaweza ikarudi, inaweza ikapanda, lakini kwamba unavyokuwa unaingia wewe kwenye trading unahitaji uingie kwa system. Yaani wewe, mimi nakufundisha system. Yaani unatakiwa uingie kwa system. Japokuwa system haimaanishi kwamba utawini muda wote. Sometimes utafeli, lakini haimaanishi kwamba uignore hiyo system au hiyo system haifanyi kazi au sio bora. Hapana. Kuna mazingira, kuna vitu vingi sana vinavyosababisha bei itembee. Vitu vipo vingi sana. Sasa kikubwa ni kwamba wewe unatakiwa ujue entry, ujue kwamba setup mpaka naingia kwenye market, mpaka naingia kwenye soko, kuna vitu lazima nivikamilishe, vikamilike ndo niingie sokoni. Unaona, haijalishi hivyo vitu hata kama sometimes vitanifilisha, sometimes haitaenda upande wangu bei, hata kama nitavizingatia, lakini unatakiwa uwe discipline. Ndio kama unasikiaga watu wanasemaga trader lazima uwe na discipline, lazima uwe na discipline. Discipline yenyewe tunaoizungumziaga ndo hii sasa, kwamba ni discipline ya strategy zako. Una strategy fulani, lazima uhakikishe unazifuata zile strategy kwa mpango sahihi. Kama zinakupa win na losses, manake hiyo strategy inafanya kazi. Unachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba zile losses unazigeuza na zenyewe ziwe wins, kwa maana kwamba unaiboresha hiyo strategy yako ili upate wins ziwe nyingi. Ndio maana nakwambia kwamba hapa sasa hizi strategy ambazo nakufundisha, hizi strategy tofauti tofauti, ni strategy ambazo zinajitegemea, na niamini mimi kuna matrader wengi sana ambao wanazitumia moja moja. Yani mimi nakuchanganyia hapa zote ili upate ile confidence, upate ule uhakika. Yani kwa kifupi, ile entry zako uwe mara nyingi unapatia ziwe za ukweli, ziwe sahihi, kwa sababu ukichanganya hivi vitu, kwa uzoefu wangu mimi, mara nyingi lazima entry yako iwe sahihi, kwa sababu vitu vyote vinakuwa yani mazingira yote yamekaa sawa sawa.
Unapatia zile sahihi.
Unaona, yani ni swala tu bei inasubiriwa ifanye mambo yake. Unaona, ndio maana hapa sasa nikawa nakwambia kwamba kwenye bei ya juu na bei ya chini ujanja, yani kuna ujanja mdogo sana ambao unatumika kwenye bei ya juu na bei ya chini. Bei ya juu maana yake ikipitwa bei ya juu, maana yake buyer wana nguvu, wataendelea kupush, wataendelea kuipita zaidi na zaidi ikitokea imepitwa. Ikitokea haijapitwa bei ya juu, maanake buyer hawana nguvu kwa sababu wameshindwa kuivunja bei ya juu, hawana nguvu kwa maana kwamba tunatarajia seller ndo watakaoingia na kuwa wengi na wataishusha bei. Kwa hiyo bei ya juu ikipitwa, buyer wana nguvu na wataendelea kubuy. Isipopitwa, buyer hawana nguvu, seller watakuwa na nguvu na seller ndo watakaoendelea kusell na wataishusha bei. Lakini hii ina apply vile vile kwenye bei ya chini ya siku. Bei ya chini ya siku ikipitwa, manake seller wana nguvu zaidi, kwa sababu wamepush, wameweka pressure kubwa hadi wameipita bei ya chini ya siku ya jana. Na wakiendelea, manake wakishaipita tuna anticipate kwamba soko litaendelea kuporomoka zaidi, soko litaendelea kushuka zaidi. Kwa sababu nini? Bei ya chini imepitwa, soko limekuwa yani limeshapigwa hasara, soko limeshaingia loss, bei ya chini imepitwa. Lakini bei ya chini isipopitwa kwenye market, tunaassume kwamba hilo soko bado ni strong. Kwa sababu gani? Bei ya chini ya jana haijapitwa, na hivyo kama bei ya chini haijapitwa, muda wowote bei inaweza ikapanda ikarudi juu, kwa sababu bei ya chini ya jana haijapitwa. Lakini ikipitwa tu, maanake hili ni soko linakuwa weak tayari, soko lipo weak kwa sababu bei ya chini ishapitwa, bei iliyo trade jana kwa bei ya yani, kuiweka sawa, tuchukulie mfano wa kikawaida sasa, kwa mfano labda nyanya, si ndio? Mawenzi kule sokoni nyanya watu wenye magenge wanaenda kununua kule nyanya labda za kwa mfumo wa madebe. Haya, nyanya ni bidhaa ambayo bei yake inapanda na kushuka kila siku kama haya masoko. Haya, nyanya tuchukulie mfano debe moja waga likipanda thamani linauzwa mpaka 20,000 mpaka 25,000 na waga yanapanda yanaenda mpaka 100,000 debe moja. Lakini likishuka nyanya upumbavu wake inashuka hadi buku, inafika hadi jelo hadi 800 debe moja watu wananunua. Unaona? Sasa waga tu sisi kuna kipindi nishafanyaga sana biashara ya udalali wa nyanya. Iliwaga watu wakija kununua nyanya wanauliza kwamba jana nyanya ilikuwa shilingi ngapi?
Unaona? Jana nyanya ilikuwa shilingi ngapi? Ah, jana nyanya kuna nyanya moja anaanza kutajiwa labda wewe mfanyabiashara. Ah, kuna nyanya ya asili labda jana iliuzwa debe 5,000, ila kuna nyanya moja ilikuwa nzuri sana jana iliuzwa 7,000. Ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ndo mchumo wa kwanza. Sio, unanifahamu vizuri? Lakini yote hiyo ni nini? Ni kwamba mtu mfanyabiashara huwa anapenda kuifahamu bei ya jana, yani bei ya siku iliyopita. Ile bei iliyopita itampa yeye picha ya kujua kwamba anapanga bei gani leo, ile bei iliyopita, kwa maana kwamba kama bei jana, bei hiyo bidhaa anayotaka kuiuza yeye au kuinunua, kama bei ya jana soko liliporomoka sana jana, kwa maana kwamba nyanya kama ilishuka sana bei jana, manake leo hawezi kuanza na kiasi cha juu mtu anayetaka kuuza, lazima ataanzia ile bei ya chini ya jana, ataanzia pale pale kwa leo. Lakini kama jana bei ilipanda juu sana, iliuzwa bei ya juu, manake mtu wa leo lazima ataanzia bei ile ya juu ya jana. Kwa hiyo bei ya jana ina impact kubwa sana kwenye bei ya leo. Yaani kwa leo tunajua bei ya jana leo ndio itatuambia kwamba jana ndio itatuambia kwamba leo tunafanyaje. Sasa kwenye trading mazingira yake yanageuka kidogo, kwa maana ya kwamba ni vitu hivi vinne vya kukariri. Vitu vinne ambavyo viwili kwamba kuna bei ya chini na kuna bei ya juu. Bei ya chini kuna vitu viwili vitatokea kwenye bei ya chini. Aidha itapitwa ama haitopitwa. Ikipitwa maanake hilo soko limeshuka thamani zaidi. Bei ya chini ikipitwa maanake soko limeisha nguvu, yani wameshamalizwa kabisa, au baya maanake hawana nguvu. Yani tena kwa maana nyingine nikwambie tu hivi, bei ya chini ikipitwa, kwa maana hiyo ni kwamba buyer hawana nguvu, kwa sababu buyers ndo kazi yao kuipandisha.
Kuipandisha.
Kwa hiyo maana yani ndo yani uifikirie hiyo kwa namna hiyo kwamba bei ya chini ikipitwa, manake buyers ndo kazi yao kuzuia bei ya chini isipitwe, si ndio? Maanake hawana nguvu. Ndio maana tunajumlisha tu hapo kwamba soko sasa limeshatekwa na seller, litaendelea kudrop. Buyer hawawezi kukubali soko lishushwe, bei ya chini ya jana ishushwe, kwa sababu buyer tabia yao ni kubuy kwa bei ya chini, na wakijua kwamba bei ya chini ya jana ni hii, ndio waga wanabuy kwa bei ile ili kuipandisha bei. Unaona? Kwa sababu wanakuwa wanatarajia kwamba bei ikifika kwenye bei ya chini ya jana lazima itageuza direction kurudi juu. Lakini ukiona bei ya chini imepitwa, maana yake hapo buyer hawapo. Yaani wapo lakini hawana nguvu. Hawana nguvu, wameruhusu hadi bei imepitwa ya chini. Umeona? Na hiyo ina apply hadi huku juu. Kwa maana kwamba bei ya juu ikipitwa, maana yake seller hawapo. Kwa sababu seller kazi yao ni kwamba huwa wanatafuta premium price, bei ya juu, ili wa sell wairudishe bei. Sasa ukiona bei ya juu ya jana alafu imepitwa leo, imepitwa price imeendelea kuipita, manake seller wapo lakini hawana power, wamezidiwa kabisa na buyer, na buyer ndo ambao wapo kwenye power. Unaona? Kwa hiyo ndo namna jinsi tunavyotafsiri haya matukio mawili ya kwenye trading. Na ndo maana hii nayo pia ni muhimu sana kuichanganya na zile time frame tatu.